Kutoka kaunti ya Nyandarua tuende katika kaunti ya Kiambu ambapo wabunge wanaoegemea mrengo wa UDA wamekashifu matamshi ya mbunge wa Suna Mashariki Junet Mohammed aliyesema jana kuwa endapo kinara wa ODM Raila Odinga atashinda uchaguzi mwakani, serikali itakuwa tu ya watu wa Nyanza. Wabunge walioandamana na naibu wa rais leo kanisani eneo la Kiambaa katika kaunti ya Kiambu wamewarai wapiga kura wa Mlima Kenya kutojihusisha na kinara wa ODM Raila Odinga. Naibu wa rais naye alipiga kampeni zake katika kaunti hiyo ya Kiambu huku akiwaomba wakazi wa Mlima Kenya kumuunga mkono. Aidha, viongozi hao walikemea fujo zilizoshuhudiwa eneo la Busia hapo ambapo walikuwa wakipiga kampeni zao huku wakiwarai Wakenya kufanya siasa kwa amani.
Venye aliongea hakuongea vibaya, aliweza kutuonyesha siri ya Raila Odinga. Juu tumekuwa tukishindwa Raila Odinga ametupangia nini?
Kwa uchache ule ambao yule mzee wa kitandawili sisi tulisimama na yeye na tukampigia to the man kule Coast, kile kitu alichofanya alituonesha vile alivyo. Badala ya kuwachukua wale watu ambao wako kule Kilifi na Coast awaweke ama awapatie nomination, alitufungashia watu kutoka kule tunakoambiwa serikali itakuwa ya huko, na wakaletwa katika bunge ama county assembly ya Kilifi. Na si watu wa Nyanza wenye alileta tu, ni watu relatives wake na ni watu family members.
Mi nawaambia marafiki zangu ambao saa hizi wamegundua kwamba kuna mlima, ya kwamba ramani ya mlima hii itabidi sasa mjipange, kwa sababu haichukui wiki moja ama mbili ama miezi. Hii mlima inataka miaka.